Nashukuru umekuza chanda mapete na kutunza.
Huyu ndo alinitafutaga by the way. Yes.
Oh, huyu management tena.
Sasa kipindi hiko.
Ilikuwaje?
Sasa si mwenyewe hapo alonitafuta.
Wewe hapo ulipigiwa simu wewe. Achana na huyu mtu
Nilifatwa personally. Alinifuata personally.
face to face.
Yes. Yeah, kipindi kile ndo kulikuwa kuna project mbili, kulikuwa kuna Single Boy ile ameimba na JD na Tuna By Now, tuli shoot the same, yani kipindi hicho hicho. Kwa hiyo yeah. Ndio hivyo.
Umejisikiaje?
Nakumbuka ndio mimi nimesahau hicho. Hiyo project ya mbili hizo ni kweli wakati ule ule ndio tushoot Urban Now na Single Boy.
Okay, fine. Mnaonekana mna ukaribu sana kutoka kitambo.
Ni baba yangu huyu.
No.
Eh?
He's my daddy.
Daddy.
Yes.
Mbona mtaji daddy?
Baba.
Akipiga simu unasemaje daddy?
Shikamoo baba.
Takulipa shilingi ngapi baba?
Ah, hayo sasa mambo private. Mbona mimi siku hizi mshahara wako TY?
Eh, daddy. Ah, sio mshahara, hii ni swala daddy. Ah, project, hii ni project. Shilingi ngapi?
Siwezi kusema, kibiashara siruhusiwi.
Lakini una promote.
Si ni kazi.
Okay, fine. Kuna maposta yalitembea, ameonekana huyu yuko chumba hiki kwenye hoteli ile ile, akaonekana pia Alikiba naye yuko chumba hiki kwenye hoteli ile. Kama mlikuwa pale location Zanzibar.
Pale hapakuwa location. Ni hapakuwa location ambayo tulifanya video, lakini ilikuwa ni hotel ambayo tumefikia pale.
Mmefikia. So okay, was right, wote mlifikia hoteli ile ile.
Moja ya.
Mlikuwa mnapiga story, mnaonana.
Nadhani mkutana Hamisa tulikutana location.
Tumekutana location. Yeah.
Yeah, tumekutana.
Kwa sababu tumefika the same day ambayo tunatakiwa tu shoot. Kwa hiyo mimi nilienda na boti, yeye nadhani ulikuja na ndege?
Yeah.
Yes, kwa hiyo tulikutana
Mlikuja, okay, poa, mlikaa hotelini siku ngapi? Mlikaa hotelini siku ngapi pale? Mpaka una check in, una check out.
Tumekaa siku tatu.
Wewe
siku mbili, nimeenda, nimeshoot, the next day nimeshoot nikaondoka.
hata mkuonana hotelini hapo.
Yeah. No, tukuonana hotelini, tumeonana.
Kwa nini hotelini moja?
Mimi hata sikujua, mimi sikujua.
Hata baada ya kushuti?
No, hata baada ya kushoot, kwa sababu mimi nilipomaliza kushoot niliondoka.
Oya.
Ha? Nyie huyu.
Wewe unataka nini wewe?
Kwa nini? Yaani mimi I don't get it.
Unataka kitu gani ambacho unataka? Hebu sema, wewe niambie unataka nini? Sema
Ebu say it.
I just want, mimi nataka honesty tu kwamba mlionana au
straight hapa.
We
mka have lunch au kama
Sasa hiyo
didn't have lunch
dinner.
tudanganye.
together.
Eh?
Wewe unatudanganya.
No, nataka kujua mlionana.
Tulionana.
Subiri, haiwezekani, honestly speaking, kibinadamu tu, haiwezekani wewe ufanye video Zanzibar.
Ah.
Video vixen wako amefika hotelini. Mmelala hoteli moja.
Yeah.
Tusidanganyane bwana, hamjaonana, hamjakutana, hamjakaa hata kusema oya pale unajua vipi?
TY.
Hamisa inabidi subiri kwanza.
TY.
Hata tushikane hivi tuongee hivi.
No. Tumemaliza kushoot usiku wa manane. Unajua wewe unajua mambo ya location yalivyo na shooting. Tumemaliza shoot saa 8 sijui, and then the next day tunatakiwa tuamke saa 1 kwenda kuendelea kushoot. Tunakutana saa ngapi? Like, let's just be realistic.
Yaani acha nikwambie sasa. Siku ambayo tumefika, mimi nienda kushoot jioni, kuna kata hizo ambazo tumalize kabisa ndio tupumzike. Mpaka tumemaliza pale ilikuwa saa 6 kasoro usiku. Nimetoka pale Hamisa akaenda straight mpaka hotelini. Mimi nikaenda kufanya kwenye mizunguko yangu, kuna issue moja ambayo nilikuwa naenda kufanya, then nikarudi late vile vile.
Zanzibar hiyo.
Zanzibar hiyo hiyo. Nikarudi late, kurudi muda kama saa 8 hivi. Saa 8 na kesho asubuhi tuna shoot. Umeona? Kesho tuna shoot. Yaani tunakuelezea wewe utafikiri umetushikia fimbo, wewe vipi mzee?
I don't why.
Umeona bwana?
Sio wetu hii. Naambia tuelekee.
Ndio umeona bwana.
Fanya tujihisi tuko mahakamani.
Nataka nikuelezee utafikiri kwamba hey, imagine.
Mimi
Why are we even
Umeona?
ni judge.
explaining this to you?
So huyu kesho yake imefika asubuhi, kesho watu wakaenda kwenye location.
Okay, fine. It's okay. Naomba mimi nikutoe huku nikupeleke somewhere else. Inasemekana kwamba wife amefuta picha zote za Alikiba.
Mimi mke wangu nikwambie sisi tutakutana vipi? Wewe mambo gani hayo? Huyu ni mke wangu.
Sasa tunataka kujua ameweka hadharani.
Na she's private.
Wananchi wako wanatamani kujua Ali imekuwaje, Ali mke wake amefuta picha zile zote kwa sababu ni fans.
Hamisa anajua hata mimi nimeona na support katika marriage yangu.
Ilivyotoka ile connection ya Abdu Kiba kwa mara ya kwanza, wewe kama kaka, wewe ni kaka, unajua ni kaka, ulifeel vipi? Sababu zilitembea zile videos, zile picha na zile messages zikatembea. I'm sure kuna watu walikupigia simu kukuuliza huyu ni yeye kweli, huyu ni yeye au sio yeye? Wewe ulifeel vipi? Ile situation ulifeel vipi? Au labda alikucheke pia akamwambia bro, sio mimi huyo. We wanna know.
Kiukweli sijui maumbile ya Abdi.
Hujawahi kumwona akioga?
Hapana.
Hujawahi kumwona hata akivua?
Mdogo sana.
Hujawahi kumwona hata akitaka kutumbukia kwenye bafu? Ilikutouch vipi tu that moment? Kwa sababu hujawahi kuona, hiyo ilikuwa mara ya kwanza umeona yale maumbile ya Abdu.
Because sasa nitashi vipi wakati siamini kama ni yeye?
Ah, kwa hukujua kama ni yeye.
Sio yeye.
Wewe mwenyewe ilikustress vipi tu?
Ita ni sisi vipi wakati sio yeye?
Unajuaje sio yeye? Akamwambia bro, sio mimi.
Of course kama sema sio yeye, of course na sio yeye.
Sasa wewe unajuaje sio yeye wakati hujawahi kumuona maumbile yake?
Kwa sababu hawezi kupost kama
Sio yeye aliyoposti. Yeah, tu Instagram.
kwa sababu tunasema amepost na unaona kabisa kwa
Nakupa kitengo kwa kufika malengo, umeziba mapengo